Bwana salama.
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu alituamsha salama kwa siku ya Jumatatu. Kwa majina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya almaarufu Mwaipaya OG.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Tena kindakindaki, tena ni watu wa kazi chafu.
Simba taratibu inaitafuta ubingwa wa ligi kuu msimu 2024/25.
Kama kauli mbiu yetu kama tulianza nao kwamba mwaka huu tunatengeneza kikosi. Na napenda kurudia kila siku kuzungumza kama mwaka huu tunatengeneza kikosi. Ajenda yetu kubwa kikosi kije kuimarika. Masuala ya ubingwa tunawaachia waandishi wa habari wenyewe ndio watakaye tukabidhi ubingwa, lakini sisi tunataka tutengeneze kikosi cha kutupa matokeo ya uwanjani. Mambo ya ubingwa wanatuambia wachambuzi ambao walikuwa wamechambua toka mwanzo kabla hatujaanza ligi, walitoa asilimia kwamba yani klabu ya Simba wanaipa asilimia 5, si klabu gani Singida United wanaipa asilimia 45, Yanga Africans wanaipa asilimia 65. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu tunatengeneza kikosi, masuala ya ubingwa wachambuzi wote wataita press, watatukabidhi ubingwa wenyewe.
Wachambuzi leo na wakabidhi ubingwa? Kwa nini?
Si walitoa katika nchi za ubingwa? Yaani sisi tunawajibu wachambuzi. Yaani sisi lengo letu tunatengeneza kikosi. Tunapopata yale matokeo yale tunaanza kuwaadabisha yaani wachambuzi uchwala, maana wachambuzi wa mchongo. Kwa sababu hata hizi mechi mbili za juzi hizi hapa hizi kuna watu wameomba likizo kwenye redio hawaonekani. Hawaonekani. Kwa hiyo wale wale waliokuwa wanaidharau klabu ya Simba, tunapofanya rotation katika kikosi chetu, sasa wale wale tutawapa mamlaka, yani tutawapa idhini na kutangaza wenyewe ni mabingwa sisi. Lakini sisi hatutangaze ubingwa sisi.
Kikosi cha Simba kinaonekana kuimarika siku hadi siku. Inawezekana ndio ambayo inawapa jeuri kwamba ubingwa msimu huu mnauona.
Kwanza kabisa cha kushukuru kitu kimoja kwa msimu huu hapa viongozi wametutendea haki na hasa mwekezaji wetu. Kwa sababu tulikuwa tuna nia kupata wachezaji wenye umri mdogo kutoka katika nchi za Afrika Magharibi. Mwaka huu tumepata. Uweze kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye akili yake yote kwenda Ufaransa ukaja kumleta Tanzania. Uweze kumchukua Debora Mavambo Iniesta akili yake yote ilikuwa kwenda Ubelgiji ukamleta Tanzania. Huwezi kumchukua Steven Mukwala akili yake yote ilikuwa inaweza kwenda labda Ufaransa huko kwa au nje ya nchi ukamleta Tanzania. Lakini mwaka huu tumefanya hicho kitu hicho. Na ndio maana kaka tunarudia kuzungumza kwamba vipi ukiwa na miaka 28 usipite klabu ya Simba huwezi kusajiliwa. Yaani pale kuanzia miaka 17, 18, 19, 20.
Kina Valentino.
Simona shule yenyewe pale. Simona shule ile. Valentin Nouma mpaka anarudishwa tena katika kikosi cha Burkina pale. Mechi zile za mechi tatu alizocheza zile pale. Kaonyesha quality ya hali ya juu kabisa. Bado ni kijana anafundishika. Kwa hiyo karudisha katika timu yao Burkina Faso. Lakini upande wa pili huko nani Hamisa Mobetto kaachwa katika nani klabu ya nani?
Kwani Hamisa Mobetto yupo anacheza Yanga?
Wewe uko wapi rafiki yangu? Au mgeni?
Hebu wape watu wakusikie.
Mobetto si tayari kaachwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso.
Shughuli imeisha.
Shughuli imekwisha. Katangaza kwenye Simba Day na katangaza kwenye bonanza la Mwananchi Day na mpira wake umeishia pale pale. Suza ameshakuwa kocha na anaingia uwanjani haoni mpira, akitoka nje ndio anakuwa kocha. Bwana apiga pale, ungeweka pale kadi ya njano. Najua sasa umeshanielewa hapo.
Wale wanaokuangalia ndio wanataka uwaeleweshe.
Mobetto mpira wake umeshakwisha baada ya kutangaza tu ile siku ya siku ya Mwananchi. Baada ya kutangaza na watu wakachukua mpira wao wakautia kabatini. Kwa hiyo pale kabakia pale ni mtu wa kubadilisha rangi tu, mara nyekundu, mara sijui bleach, mara nyeusi, na sio ameshakuwa kocha. Na nauona ndio anayemrithi yani Michael Gamondi. Kwa habari nilizonazo yeye ndio atakuwa kocha.
Bwana, ndugu zenu wamehama kutoka uwanja wa Chamazi ambao unamilikiwa na klabu ya Azam. Jumamosi wakatangaza rasmi watatumia uwanja wa KMC Complex.
Kwanza kabisa inatakiwa wakamuage mjumbe wa serikali za mitaa kwa sababu kwanza una madeni. Wakamuage, na mjumbe mwenyewe kalalamika kwenye media moja pale kwamba aliwapokea kwa maandishi lakini wameondoka, wamevizia usiku ile kalala, wameondoka na mabegi na magodoro. Yani warudi kwanza waliweke ili sawa, kwa sababu wanadaiwa hela za mkaa, Sijui hela za kuni kule wanadaiwa kule Chamazi kule. Wakamaliza madeni kwanza kule, ndio tuwapokee pale KMC pale. Wamalize madeni yao pale.
Kwamba wanadaiwa Chamazi.
Wanadaiwa magunia ya mkaa, magunia ya viazi, sijui kuni, wanadaiwa kule. Wakamalize kwanza madeni, then baadaye warudi katika uwanja wa KMC.
Mechi mbili tu wamepoteza, wanahama uwanja.
Na ndio maana nauliza tena swali jingine kwamba wameshavunja mkataba wa kimaudhui na Azam Media.
Kwa nini?
Waliingia mkataba wa miaka 10. Chochote atakachokuwa anakifanya nani klabu ya nani au klabu ya Yanga hawa, Azam ndio wanakuwa wanapewa kipaumbele ya rusha maudhui yao pale. Aziz Ki akiwa chooni anakoga, Azam anaruhusiwa kwenda kwa nini kurusha matukio, umeelewa? Sasa kwa kuwakimbia wale Azam wale. Sasa wamekimbia wale Azam ambao ndio wanamiliki ile uwanja ule. Wamevunja na mkataba miaka 10, ndio watu waambie hapa, yani watoke katika kamera watu waambie sisi tumeshavunja mkataba na Azam wa miaka 10 alioingia nao pale.
Na unajua moja ya kitu ambacho kimekuwa pia kikizungumzwa ni baada ya Yanga leo hii kwenda kufanya usafi kwenye uwanja wa KMC. Wenyewe wamesema wameenda kubariki.
Waende akafanya usafi, lakini wajue kama kuna kamera zimefungwa. Walichokimbia kule. Unajua ni watu wamezoea kuona CCTV kamera, yani ina kile kigoroli kile ndio kinachukua kamera, nani ndio kinachukua matukio. Lakini wale wa Azam wale ni watu wajanja wale. Wamefunga taa, lakini taa ndani yake zina kamera. Kwa hiyo matukio yote walikuwa wanayaona. Na zile taa zile Mohamed Dewji ndio alizofunga kwa Chamazi na ndio kazifunga KMC. Kwa hiyo walichokimbia kule, yani sasa yani umeruka matope umekanyaga mavi.
Wanaenda kukutana lile
Wanakutana na kitu kizito sana, yani ambacho yani kwanza mimi nachoomba kitu kimoja kwamba yani sielewi itakavyokuwa. Na naomba hata mechi ya Namungo hiyo itakao wacheze Lindi, waende kucheza KMC pale. Alafu kitakachowakuta wataondoka na bukta tupu pale.
Mchana kweupe
Yani mchana kweupe, na uenda sio wataenda kwenye uwanja gani sijui. Sababu uwanja hawana.
Meja Isamuhyo.
Yani kule sitaje jeshini kule. Kule mapema nani matikiti yanaingia kule. Kwa sababu si unaona watu wanabeba matikiti pale, utaona Aziz Ki kabeba tikiti, sio Boka ile kabeba tikiti, anaingia kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi. Jamani, matikiti tumezoea kuona sokoni hapo stili hapo. Sokoni Tandale, Tandika, huko Chamazi ndio unakuta matikiti yamekaa. Sasa yanaingia kwenye vyumba kivipi? Mimi ninachojua kitu kimoja. Mlo wa mchezaji anataka kwenda kujiandaa na mechi, wana muda wako wa kula. Mechi inacheza saa 12, basi wachezaji watakula saa 9:30. Mimi mchezaji, mimi nishacheza mpira. Najua taratibu hizo. Utakula mlo wako saa 9:30. Yaani kwenye mlo pale ndio kuna matikiti pale, kuna ndizi, kuna kipande cha mua kidogo, kuna kila kitu pale. Sasa haya matikiti yanahamia kwenye vyumba huko, yani jamani, hii si balaa jamani. Kule wanaenda maji tu peke yake. Hamna, huwezi kukuta ndizi, huwezi kukuta papai, huwezi kukuta chochote pale. Kwa hiyo nachowaambia kitu kimoja, ule uwanja wa manispaa ni msafi. Wameukuta msafi kabisa, haujachora chora mamika mamika wala nini. Mambo ya uchafu mliacha Chamazi kule, yaacheni kule. Kule kuna kamera, kuna CCTV kamera zimefungwa na taa kule KMC. Tumeshagundua kwamba kumbe hawa ukiwashia taa kuanzia asubuhi masaa 24 ndio wanafungika hawa. Kwa na KMC pale kuna generator limewekwa pale. Hivyo leo alivyoingia anakwenda kufanya usafi, taa zimewashwa. Na hawana mamlaka ya kuzima taa. Kwa sababu Mo Dewji kalipia miaka 4 ule uwanja ule. Na wao wasafi.
Bwana, tumalize, hem tupe top 4 yako. Timu ambazo itakuwa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Ya kwanza kwa performance ambayo anavyoiona ya Fadlu Davids, jinsi anavyoniongea kikosi changu kile ambacho anachokitaka, na kikosi ni cha karne. Yaani Simba safari inakuja ni Simba karne. Simba ambayo achana na kina ya Simba kina Zamoni Mogela, achana Simba kina Method Mogela, achana Simba kina Juma Hassan Masementi, achana Simba kina Zuberi Magoa. Au tunakutajia ni Simba kubwa hizo. Lakini Simba safari ni Simba moto sana. Na nakuahidi kupitia mic hizi hizi kwamba tunaenda katika kombe la shirikisho, tukishacheza mechi zetu 5 pale mwakani, Bibi ya Mavambo Inesa hatakuwa naye.
Mavambo anaondoka.
Jean Charles Ahoua atakuwa naye. Leonard Ateba atakuwa naye. Tachukua yani mikwanja mikubwa bilioni 2, yani bilioni 7, bilioni 8, yani Simba ni tajiri mpaka sasa. Tatia mfukoni. Kwa hiyo katika top 4 ambazo nasema wewe mimi hapa, kwanza naipa Naipa nafasi ya kwanza kabisa klabu yangu ya Simba kulingana na performance ambayo inaonyesha uwanjani, na bado tunajitafuta, lakini ni timu ambayo tunaiona kabisa inakuja kwa kasi zaidi, na dirisha dogo tunatia kuna watu pale na nahisi kabisa nchi, yani siku watu wote watakuwa nani, nchi itasimama. Namba mbili kama akijitambua, lakini nimeshamtoa kwenye namba mbili, nilikuwa namweka Singida Big Star, lakini nimemwona yeye kaja katika mambo ya kisiasa, hajakuja kugeni matokeo, hajakuja kupata yani kupigania ubingwa. Nimemcancel, nimemweka pembeni. Namba mbili mimi nampa Azam kwa sababu Azam kashaanza kuelewa nini maana ya football, nini maana ya mpira. Wala wachezaji wao wale inaonekana yule walikuwa na mtu ambaye alikuwa hana vigezo vya kufundisha Azam. Yule Steven nani yule Dabo, yule Yusuf Dabo alikuwa hana kigezo cha kufundisha Azam. Azam ya Dabo ilikuwa ni mchezaji Feitoto peke yake, lakini Azam nimeiona safari ni timu ni compact, wote wanacheza kwa pamoja, umeelewa? Naipa namba mbili. Namba tatu naweza nikawapa Bagabaga FC hawa au FIFA FC, yani wana majina mengi au Hamahama FC, yani kila jina wanalo, Nyama Tikiti FC, kila jina wanalo wenyewe. Naweza nikapa namba tatu. Namba nne nawaona kama Mashujaa wakiamua kama kweli kutumia nyuki waweza kaita shida nchi.
Bwana, shukrani mzee wangu.
Shukrani kabisa.